Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Hii nimekuletea taarifa kutokana na maagizo ambayo walikuwa wanapewa jeshi la polisi kulinda amani nchini Tanzania. Jeshi la polisi limepewa maagizo kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ni kwamba kama kutakuwa na fujo aina yoyote, basi jeshi la polisi lihakikishe linaimarisha ulinzi. Hawa ni maafisa wa jeshi la polisi wanapewa maelekezo. Sasa basi, wewe unajua kuna vingi ambavyo vinatokea hapa nchini, kuna fujo mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo jeshi la polisi wameamua sasa kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi nchini Tanzania kwa ajili ya kulinda hiyo amani ambayo itakuwa siku ya uchaguzi mwaka 2025. Kwa mimi na wewe tunazidi kufuatia vile ambavyo vinaendelea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tukutane kwenye comment kwa kujibu ni kipi ambacho tunakionea kutokana na yale ambayo yamezungumzwa hapa. Clip hii nitakuachia uweze kusikiliza ni kipi ambacho wanakizungumza ili uweze kuelewa. Ukishaelewa na ndipo unaweza ukatoa comment ukazungumza wewe umeelewa nini kutokana na yale ambayo yameandaliwa hapa na kupewa maelekezo kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi nchini Tanzania linajiandaa kwa ajili ya kulinda amani hapa nchini Tanzania ili kuimarisha ulinzi. Tukumbuke pia kuna migongano ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Kuna vyama vingine ambavyo vinajiandaa kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini pia tuna vyama vingine ambavyo vyenyewe havitaki kabisa mambo ya uchaguzi, bado vinahitaji reforms, ambapo vina kauli mbiu ya kusema no reform no election. Kwa hiyo kuna mambo mengi walivyojiandaa ni kuandaa maandamano ya amani nchini Tanzania siku ya tarehe 28, lakini vyama vingine mfano CCM pamoja na NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, wao bado wako kwenye mikakati yao ya kujiandaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tukutane kwenye comment uweze kuzungumza ni kipi ambacho wewe unakielewa kutokana na haya ambayo yanaendelea nchini Tanzania, michafuko ya kisiasa. Asante sana, naitwa Mr. Mzawa.
Mlioanza kuyafanya ikiwemo kupitia mkutano huu kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wengine wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa muhimu wa vitendea kazi kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huo mkuu, yaendelee na kufanyika kwa umakini na ufuatiliaji wa karibu. Hivyo ni vema kufahamu kuwa uchaguzi huu ni muhimu kwa mustakabali wa amani, utulivu na maendeleo ya nchi yetu. Na katika muktadha huo, na najua haya mmeyajadili na pengine yalisemwa wakati wa ufunguzi wa mkutano huu, lakini nitumie fursa hii pia kuendelea kupaza sauti ya kwangu kusisitiza yafuatayo. Mosi, Jeshi la Polisi liendelee kufanya tathmini na kuhuisha mipango kazi ya uchaguzi mkuu 2025 ambayo mlijadili na mmejiwekea kupitia madawati ya uchaguzi yaliyoundwa katika ngazi za wilaya na mikoa. Pili, muendelee kuwajengea uwezo maafisa wakaguzi na askari kwa kuwawezesha kimafunzo ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Tatu, kuendelea kuwatumia wakaguzi, askari kata, shehia katika maeneo yote nchini ili kubaini, kuzuia na kutanzua viashiria katika kuimarisha usalama kwenye mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Nne, kuendelea kusimamia sheria za usalama barabarani hususan katika kipindi hiki cha kuelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama wa misafara ya viongozi hususan wale wa kisiasa wakati wote wa mchakato huo wa uchaguzi na kuimarisha doria kwenye barabara kuu.
Jeshi la Polisi lina jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika mazingira ya usalama, amani na utulivu. Hivyo, katika kufikia azma hiyo, tumeazimia kwa pamoja kuwa tutasimamia sheria na kanuni zote za nchi. Tutalinda mikutano ya kisiasa ya vyama vyote na tutaweka mazingira bora ya kushirikiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, viongozi wa kisiasa na wananchi wote kwa ujumla. Serikali pia imelipatia Jeshi la Polisi vifaa na vitendea kazi kama vile magari ambayo ni nyenzo muhimu katika kufanikisha majukumu yetu. Hivyo tunakuahidi kuwa jukumu la kulinda raia na mali zao pamoja na kudumisha amani na utulivu litafanyika kwa ufanisi kipindi chote kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
mwaka huu wa 2025.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mzawa Media, hayo ndo maelekezo ambayo wamepewa jeshi la polisi kuhakikisha wanaimarisha ulinzi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kumbuka tuko na chaneli mpaka sasa hivi tuna chaneli nyingi ambapo tuna Mzawa Media, tuna Tupatane TV, tuna Masala TV pamoja na Naga Media. Kwa hiyo kama huja subscribe katika chaneli hizi, basi na kuomba uzitafute uweze kusubscribe kwa ajili ya kupata habari njema kama hizi hapa. Tumekutana na mambo mengi sana ambayo tunajiandaa tukuletee pia. Kwa kuwa tumekuletea leo la kuhusiana na maelekezo ambayo wamepewa jeshi la polisi. Sasa basi umeshaelewa, na kitu ambacho tunataka sasa tukutane wewe kwenye comment ili kusikiliza ni kipi ambacho umekielewa kutokana na hii video ambayo tumekuwekea. Tupo, tutakujibu kwenye comment. Tupo vizuri. Kwa hiyo like video hii, unaweza ukaishare pia na watazamaji wengine iweze kuwafikia, ili sasa hata kama tunakuwa tunahitaji comment, tunakuwa tunapata comment kwa wadau wengi kwa kutusaidia watu kuwafikia video hii. Naomba ushare au ikiwezekana download, share hiyo video, hamna shida, tutakuwa na copyright, lakini tutaiacha kwa sababu unataka kuwafanya watazamaji waweze kuiona na pia watufikie katika channel yetu ya Mzawa Media Group. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.